Naitwa Askofu Dr. Staley Hotay, askofu wa Kanisa Anglikana Dayosisi ya Mount Kilimanjaro, ambapo Kilimanjaro hapa tulipo ni sehemu yake, lakini mwenyekiti wa CCT Taifa. Nimekuja hapa kwa ajili ya faragha ya wachungaji wa makanisa yetu wanachama wa CCT Taifa mkoa wa Kilimanjaro. Walikuja wachungaji kwa wingi sana kama 400. Tunamtukuza Mungu kwa umoja ulioonyeshwa hapa, ushirikiano, na kwa kweli kusudi la kwanza kabisa ni wao kuimarisha umoja wetu na kushirikiana baina yetu ili kutii amri aliyoagiza Yesu, tuwe na umoja, ili ulimwengu upate kujua ya kwamba yeye kweli alikuja. Lakini la pili ni kupata muda wa kutafakari neno la Mungu pamoja linalozungumzia umoja na maana ya umoja na upamoja, watu kushirikiana, kushikamana, faida zake na namna ilivyo vyema ndugu kukaa pamoja tena kwa umoja. Lakini jambo la tatu ni kuliombea taifa letu. Kuombea taifa letu mwaka huu, kama tunavyojua sote, ni mwaka wa uchaguzi. Maandalizi mbalimbali yanafanyika kila mahali. Tunamwomba Mungu sana sana kama CCT mkoa wa Kilimanjaro, lakini hata taifa, kwamba Yesu Kristo adumishe amani, haki na kuzingatia utu wa Mtanzania kwa kuheshimiana na kutumia lugha isiyo na maudhi kwa pande zote zinazoingia kwenye uchaguzi. Kwa maombi yetu ni kwamba uwe uchaguzi wa haki, uchaguzi wa kuheshimiana, uchaguzi wa kila mtu kumtanguliza mwenzake ili taifa letu livuke salama. Na ndio maombi tuliyoyafanya siku ya leo hapa Kilimanjaro.
Uchaguzi unahusisha wasimamizi wa uchaguzi, unahusisha wagombea, unahusisha raia. Una wito gani kwa wote pande zote hizo?
Ninatoa wito kwa wale ambao hata sisi tumeshirikishwa, wako Arusha kwenye mafunzo watakaosimamia. Na nianze kwa wananchi wetu wajitokeze kwa uaminifu wote, wahakikishe kwamba hawatanunulika, maana ni miaka 5 wanauza haki yao. Watende kwa uaminifu wote. Fedha zipo zitakuja na kuondoka, lakini kura yako ni ya thamani kubwa, inabeba utu wa Mtanzania na hatima ya nchi yetu. Niwasihi sana tuepushe mambo yaletayo vurugu na fujo, na nitoe wito kwa vyombo vyetu vya usalama kulinda utu wa mtu. Tunataka kuona Tanzania isiyomwaga damu kwamba inawezekana, na damu ya mtu ina thamani kubwa kwa Mungu na kwa watu wenyewe, lakini tusiumize yoyote katika nyakati hizi za maandalizi. Wale wasimamizi wawe wa kweli, wasinunulike, wasilagaiwe kwa fedha ama kwa maneno, wasipendelee, wasimamie kweli na haki, maana haki inainua taifa letu. Lakini dhambi, udanganyifu, uongo ni aibu kwa taifa na kwa watu wowote.
Wajibu wa kanisa katika hili ni
Wito wangu kwa kanisa CCT na makanisa yote nchini, tuendelee kuombea taifa letu, tuombee nchi yetu, tuombee amani ya nchi na haki kutendeka katikati ya nchi hii. Na kazi yetu nyingine ni kushauri kwa staha na kukemea inapobidi mambo yasiyoleta umoja na amani na haki katika jamii.